Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa vitendo. Mwaka huu hatutazungumza sana, hotuba ndefu ndefu tutaziacha. Sasa hivi tunavyozungumza, halmashauri zetu zote 8 tumepokea hela nyingine mpya. Kwa shule za sekondari kuna maboma. Maboma ni majengo yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Na kwa madiwani wangu yamekaa pale, yako ya shule za msingi, yako ya shule za sekondari. Maboma ya shule za sekondari katika mkoa wa Tabora tumepokea bilioni7. Maboma ya shule za msingi tumepokea bilioni2. Mheshimiwa Msuya, watu wanafikiri mimi niko kaputi tu, ni penguin tu. Najua jua hivi najifunza. Ngoja nikwambie utakavyosomeshwa katika hili swala tunalozungumza hapa. Ngoja nikwambie itakavyokuwa. Si hatujui kwamba tulikuwa tumefikia ngazi ipi. Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine alikuwa amebakia tu na kwenda kupiga rangi, anakwenda kununua ndoo ya robo kaloiki, anakuja nao hapa, anasema nchi hii italiwa na wenye meno na nchi hii itajengwa na wenye moyo. Azimio likishapita namna hiyo, utakwenda pale watashanga, wanapiga roho kaloiki hapa, inapigwa nzuri tena, wanaziba na wanaweka na msasa kila kitu. Mwisho wa siku jengo limekaa linang'aa. Tena akitaka kukuzuga vizuri, kwa sababu na paa lenyewe lilishapigwa, anachukua rangi ya kijani anapiga pale juu. Unakuja pale na fisha bodi nzuri, anaweka na vitu vingine vidogo vidogo vizuri, anaweka na sakafu, anaweza akaondoa tena akaamua kuweka na kigae. Ukifika pale unasema hii ndio kazi yenyewe. And then milioni kama ni 25 zimepelekwa pale, anachukua nusu anaweka mfukoni na nusu zinafanya kazi. Nisikilize vizuri Mheshimiwa Diwani, usiruhusu hapa kumalizika kwa jengo bila kupiga picha kushoto, kulia na katikati, kila mahali weka kwenye faili. Nikija pale nikakuta jengo limejengwa alafu kaniambia picha hazipo, najua hapa tumeibiwa. Hapa tumeibiwa. Piga juu, piga chini, panda kwenye ngazi. Wakina mama kama nyinyi hapa mnashindwa kupanda, vaa bukta, panda pale juu. Panda. Mheshimiwa nakuomba wewe panda, piga piga kushoto, kulia, katikati. Angalia kumbe lilikuwa linaonekanaje. Ingia ndani, piga vyumba vyote, piga picha, piga picha. Hebu sema piga picha. Hela hizi nasema na naisema hapa halmashauri ya wilaya Tabora. Hizi hela hizi, kama kuna hela ambazo zitaleta sokomoko sukumuna katika mkoa huu, ni hizi milioni 9, bilioni 9 tunazozungumza hapa. Kurupushani ikitokea itategemeana na kiwango cha kurupushani yenyewe. Nguvu itakaotembea pale itaangalia kwamba hii habari inakuwaje. Ukija kiagano jipya tutakwenda kiagano jipya. Ukija kibiblia tutakwenda kibiblia. Ukienda kikorani takatifu tutakwenda Korani. Ukinyosha maungo na sisi tunanyosha maungo. Kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Sasa hatutambugudhi mtu kwa kusema hivyo, simbugudhi mtu. Lakini sisi tumeambiwa tusimamie sheria. Mimi ninachosema hapa ni namna ya kusimamia mkuu. Akili za kupewa wachanganya na za kwako. Huku kwenye halmashauri humu kuna tatizo hapa, kuna mchwa wanaita termites. Wanatafuna mchwa, unaweza ukatafuna, ukitafuna hivi unashangaa jengo hili ni kubwa, hili linaanguka hapo chini. Wao hawaangalii sana kwamba wamefikia hatua gani, wanachojua ni kwamba siku moja watafika, na mchwa hao wamekaa hapo. Tatizo kubwa tulilonazo katika halmashauri zetu hapa Tabora ni kwamba zimefika mahali zinakosa kitu kinachoitwa mtekenyo wa ndani. Hazina mshawasha unaopeleka vitu hivi. Unakuta tu umekaa, hela zimekuja basi. Leo tunataka tuuingize huo mtekenyo. Diwani unayenisikiliza hapa, umekuja na tabia yako hapa. Tulipokupata, tulikupatia katika mazingira ya yoyote yale awayo. Inawezekana ulipiga mdundiko ukachaguliwa. Inawezekana ulipiga harambee ukachaguliwa. Inawezekana ulipiga kwaya ukapatikana. Ukiingia hapo unaweza ukaenda mahali ulicheza dansi vizuri ukapatikana. Baba askofu akasema huyu naona, au ukapiga al-Fatiha watu wote wakasema naam, barabara. Kuna mtu katoka hapa Alikuwa anakaa kijiweni, kachaguliwa kuwa diwani, kaja. Yuko mwingine ni profesa chuo kikuu diwani, mwingine dokta diwani. Wote mmechangamka hapa. Mkija hapa wote madiwani. Sasa ukiingia humu ndani humu, huwezi kuendesha halmashauri kama unavyoendesha kijiwe au kwaya. Unaambia yeye bana, hiyo habari ya muende mkaongee na padre wako huko. Hapa taratibu zitafuatwa na sheria zitafuatwa na kanuni. Na tena ukiuliza swali alafu ukarudia tena unaambia kaa chini. Tena hakwambii mwenyekiti wenzako anasema kaa chini. Halmashauri inaendeshwa kwa kanuni. Leo tumefurahia huyu mdogo wangu huyu ndiye aleta matatizo haya yote. Watu wanataka tuendeshe halmashauri hapa.
Ili kupata taarifa na habari kama hizi, bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza kengele. Utapata taarifa na habari kwa wakati kupitia MD Online TV. Asante. Ewomi.